Hello, mambo vipi? Leo tunaendelea na somo letu la Sketchware na tunaendelea tulipoishia kwenye ile project yetu ya nani ya betting. Unaona, tutaendelea kwenye ile project yetu ya betting, na leo bwana, tuliona kwenye tutorial iliyopita, ile ilikuwa sijui ya saba kitu kama cha saba nane, tuliishia hapa kwenye kuadd hizi slide image. Umeona, hizi kuweka hizi picha. Umeona, tuliishia kujifunza hapa. Sasa kwenye tutorial inayofuata nikasema tutakuja kujifunza namna ya kuweka nani zile slide image kwenye nani ile user hapa. Umeona? Kwa hiyo tutakuja kwenye Sketchware kama kawaida. Ukishakuja kwenye Sketchware yako hapa, na hizi ndio project zetu, ngoja hizi project hizi. Haya, tuna hizi hapa, hizi ndio project ambazo tulikuwa tunaendelea nazo na kazi. Umeona? Hizo nimeweza zidelete hapo. Kuna mdau alikuja akataka nimuundie hapo, ndio nilikuwa nimemtengenezea hizo. Kwa hiyo nimezidelete kwa sababu tayari kwangu hazina kazi tena, na yeye nishamkabidhi project na kazi zake. Sasa sisi tutaendelea na project yetu tulikuwa tunaifanya hapa. Bwana, mvua inapiga hapa sasa, nipo humu ndani sasa nasikia kama sauti inakuwa, sijajua kama itakuwa inajirudia au vipi, kwa lakini nadhani tutakuwa tunaelewana. Ukija hapa kwenye admin panel yetu, ukija hapa kwenye kuadd hizi slide image, utaangalia jina la database tuliyotumia, utaona tuliandika slide slash up underscore img, ndio andika jina tukalitumia na kule kwenye app ya nani ya user. Pia tuangalie hizi key, tuangalie hizi key za hapa. Sasa hapa naisha kuelekeza ili usisumbuke hizi key kuzikalili. Umeona, kama huna daftari pembeni, kama una daftari unakuwa unazinoti kwenye daftari. Kama huna daftari inabidi uzikalili kichwani. Ukishindwa kuzikalili, nikakuelekeza njia ya kutumia kukopi. Umeona, nikakuelekeza njia ya kukopi. Kwa hiyo mimi nitaendelea na njia ya kukopi, ndio naona rahisi, maana napenda kusahau. Sasa ni vyema nikaikopi hapa, nimeandika kama PC. Umeona, hilo neno tu nimeandika hapo ambalo litaniwakilisha huko kwenye kuzitumia. Sasa hapa utaona tulikuwa pia na tuna database ambayo ilikuwa inaonyesha hizi taarifa hapa. Umeona, ambayo ndio hii hapa nimekwambia inaitwa nani slide image. Ukija huko kwenye component hapa tuliweka hivi. Umeona? Kwa unaweza kaikopi na hii kaandika db db, yes. Sasa utatoka ushamalizana napo, utakuja kwenye app yako ya user. Sasa sisi tunataka hizi slide image zikae hapa juu. Umeona? Yaani ukifungua app ya user hii hapo ambayo inaonyesha odds, nataka hiyo slide image ikae juu hapa juu ya hizi odds kwa hapa juu. Umeona? Kwa hiyo unachotakiwa kufanya utachukua linear kwanza. Hii linear ya hapa utaishusha kidogo hapa, nikuonyesha hapa, utaweka hivi. Umeona? Alafu utachukua linear vertical. Umeona? Utaweka image parent, alafu utairudisha hapa, alafu utakuja hapa kwenye hii linear ya kwanza hii utaipa nani hapa width labda ya 200. Umeona? Hii inatakiwa ishushe ikae hapa chini. Alafu ipe image parent. Sasa utaona hii linear ni ya pili nimeongeza hii hapa juu. Sasa hapa utaikadiria unataka ipae na ukubwa gani. Sasa mfano hapa atawekea iwe na tuseme 200. Umeona? Alafu sasa hapa utaweka hiyo wanaita view page. Umeona? Wanaita view page. Utakuja utatafuta hapa Hapa ipo kwenye nani ya list hapa, hii hapa view page ipo kwenye kipengele cha list. Kwa hiyo utaicopy hii view page, utakuja utaiweka hapa. Umeona? Sasa hapo ndo zile picha zetu ndio ziwe zinapita hapo, zina slide hapo sharp sharp, zinaenda zinarudi, zinaenda zinarudi. Unaona? Kwa hiyo sasa baada ya kuweka hapo, utakuja kutengeneza custom view hapa, kutengeneza custom view ya slide image, slide image. Umeona? Custom. Na nimeongeza hapa custom, sijaacha iwe hivi slide image peke yake kwa sababu database ndio inataka iwe hivyo. Sasa zikiwa zinafanana fanana itagoma. Kwa hiyo nimetengeneza hii slide image. Alafu hapa atakuja taweka linear. Taweka linear, mfano niweke linear horizontal. Umeona? Nije niweke kadi. Umeona? Alafu hii linear nije niipe hapa iwe na labda 190. Alafu hii kadi niipe image parent. Umeona? Alafu hii linear pad ibaki 0. Umeona? Alafu hiyo linear iwe na nani, iwe na margin hapo, margin tuseme ya 2 ili isishike kwa juu. Umeona? Alafu sasa hapa juu ya hii kadi tuweke image view kwa sababu tunataka kuonyesha image. Umeona? Utatafuta image view hapa. Image view, image view. Hii hapa. Utaiona hapa image view. Utachukua image view utaiweka hapa. Utaifanya na yenyewe kwenye hapa width image parent, 8 image parent. Alafu utakuja padding iwe na 0 kama ilivyo. Umeona? Alafu utakuja hapa kwenye nani scale type. Umeona? Utachagua scale type hapa. Kwenye scale type mimi nitaweka center crop. Umeona? Sasa center crop itajaa pote, lakini itakuwa kama imejikata fulani hivi. Sasa atakuja hapa kwenye, tabonyeza hapa ili nije hapa kwenye kadi ambayo tuliiweka. Kama hujaelewa nilipobonyeza, nimebonyeza hapa. Kaka alama hapa. Utaona kuna alama hapa. Nikabonyeza haka, nikabonyeza hapa kadi. Sasa hapa iko ni kadi. Hii kadi nataka tuipe padding. Padding hapa. Padding iwe 0. Umeona? Kwa utaona picha inakuwa imejaa fresh pote. Sasa kama wewe utataka isijae, isiwe kama hivi nilivyoweka mimi, utaenda ukaweka hata hapa fit xyz, hapa itajaa lakini itakuwa imecover eneo lote. Lakini naona ni vizuri zaidi kama picha ikiwa hapa center crop. Sababu gani? Ikiwa hapa ime fit xyz, ukaweka picha ambayo ni ile ndogo, umeona, yani picha ambayo ina size ndogo ina nani, yani utaona kama labda ni picha ya mtu, utaona mtu yule amekuwa na kichwa kipana, umeona, kwa hiyo picha inaharibika, tofauti na ukiweka hapo center crop. Umeona, lakini kama ukiweka hivyo center fit xyz, picha zako zote unazoziweka inatakiwa ziendane na size uliotengeneza hapo. Mfano kwenye nani, kwenye hii linear tuliyoweka hapa juu nimeweka size ya nani, hii DP ngapi? Umeona 190. Kwa hiyo utaangalia ni sawa na pixel ngapi, alafu na picha zako utakazoziweka ndo ziendane na hii hapo size. Umeona? Lakini ukiweka center crop, image yoyote ile utakayoweka, umeona itakaa sawa tu. Kwa hiyo ndio maana mimi nimetumia hiyo. Sasa baada ya hapo utarudi hapa ni main, alafu utakuja hapa juu hapa kwenye component utatengeneza database nyingine, unaona Firebase database ambayo ni slide image. Umeona hii database hiyo inaitwa database pa application itatumika sasa kuonyesha zile data zetu. Hapa utabonyeza hapa, na hapa. Umeona? Utabonyeza hapa, utakuja utaweka hii DB tuliyochukua kule. Umeona? Sasa hii sio lazima tena kuitumia. Unaitoa na hii pia unaitoa. Umeona? Haya, hapa utatengeneza map, slide map, hiyo ni list. Utakuja hapa kwenye kipengele cha list hapa, utaweka slide map. Umeona? Alafu sasa hapa zile data hapa utaona nilitoa block ambayo ilikuwa imeandikwa list view, ile recycle view. Sasa nimeitoa kwa nini? Nimeitoa kwa sababu hapa hatutumii recycle view, tunatumia view page. Umeona? Kwa hiyo hapa inatakiwa tuweke view page. Umeona? Hapo inatakiwa iwe view page. Kwa hiyo utaingia hapa kwenye view, utashuka hadi sehemu kwenye list, kwenye hizi block, tafuta block za list, block za list. Ukishazipata block za list hizi hapa, hizi hapa, tafuta nani, view page, view page hizi hapa. Unaona hii hapa imeandikwa set page custom view data, ndio nataka ichukue hii hapa. Kwa hiyo utachukua hii utaiweka hapa, unaona, utaichagua ile page yako, ile view page, utachagua map ni slide map, unaona. Sasa baada ya nani, baada ya kuchagua hivyo vipengele hapo, itatakiwa sasa una nini, itatakiwa una nini, uje kwenye kuseti huko kwenye kuiunganisha sasa hii page na ile custom view yetu. Kwa hiyo utakuja hapa, utabonyeza hii page, alafu utakuja hapa andika custom, yes, custom view, utaiunganisha hapa ambayo ni slide image custom. Umeona hapa tumeiunganisha. Sasa baada ya kuiunganisha, utakuja hapa, utakuja kwenye event, alafu utakuja hapa on bind, hapa on bind custom. Hapa ndio nataka tuje tuziite zile image zetu. Sasa hapa nilicopy ambayo tulipa jina la PC. Umeona hii ina zile nani zetu zile, ina zile key. Kwa hiyo nitachukua block ya kwanza ya list ambayo ni hapa ya get hii hapa, alafu tutakuja hapa kwenye view, umeona, tutachukua block ya image, tutachukua block ya image, image hizi hapa nilikuwa nimezipita. Utachukua hii hapa utaiweka hapa, alafu utachagua ile image tuliyochukua, alafu utaiweka hapa juu yake, alafu utachukua hii block utaiweka hapa juu yake hapa, utachukua hii utaiweka hapa, alafu hapa utaandika ile key ambayo ni image. Hii key nimeandika ndio hii hapa. Sasa tuliweka hii link ya open link kwamba mtu akibonyeza akigusa hiyo image ifungue, unaweza ukaweka au usiweke, sio lazima. Umeona, mfano ukitaka kuweka utachukua block zile za nani on click hizi hapa. Umeona, mfano hapa, hii hapa unachukua unaweka kwamba mtu akiklik kwenye hiyo nani, kwenye hiyo linear, umeona kitu gani kitokee. Umeona, unaweza kaweka nani hapa intent, ukachukua labda hii component, umeona, ukachukua hii hapa set action, umeona, set data, umeona, alafu kaja ka set start activity, alafu katengeneza intent hapa component katengeneza hapa. Yani maana yake unamaanisha kwamba ile picha inapokuwa na slide, mtu akigusa kitokee kitu gani? Umeona, mtu akigusa ile picha inapita pale na slide.
Tokee kitu gani? Ndio utaweka hivi. Sisi tunataka mtu akigusa hii picha ifunguke kwenye, tunataka linki tuliyoiweka ambayo ni open link ifunguke kwenye browser. Umeona? Kwa utakopi hiki ambayo ni open link. Umeona? Alafu utakuja hapa utakopi block utaweka hapa, hapo hiki utakuja utaweka hapa. Umeona? Alafu hapo utasema intent set action, utachagua action hapa, unasema ni view. Umeona? Utachagua hapa kwenye kuview. Kwa sababu gani unachagua kwenye kuview? Kwa sababu tunataka ije ifunguke. Umeona hiyo link ifunguke. Sasa kumbuka link tuliweka hii. Umeona? Kwa hiyo mtu akibonyeza kwenye hiyo picha itafunguka hiyo link. Umeona? Sasa baada ya kuseti hivyo, hapo itakuwa tumemaliza hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza tutasave. Sasa tuje tuone hatua ya kwanza hii. Hapa hatuja nani. Tuje kwanza tuipe hii nani. Tuipe, unaona hii imeshikana na hii. Hii line hapa imeshikana na hii. Kwa hiyo hii line ya chini hapa au ya juu ambayo ni line namba ngapi? Namba 2, tuipe margin ya bottom kwa chini, margin ya chini, bottom inamaanisha chini, tuipe margin labda 10. Naona zimeachana. Sasa hapo nafikiri zitakuwa zimeachana mbali. Tuipe margin ya ngapi? Ya 8 tu. Hivi. Utaona hazipo mbali sana. Alafu top tuipe 8 pia. Unaona? Tu save. Je, tulani kwanza tuone kama kuna changamoto. Tutasikilizia hadi imalize. Hapo utasikilizia mpaka imalize. Yes, hapo uta install, uta update, bonyeza more install. Utakuja kui open app yako hapa. Umeona ile picha imetokea, lakini utaona kule juu kuna bonge la kona, alafu huku chini hamna kona. Umeona? Alafu ile nafasi umeona kama imeachiana sana. Kwa kwanza inabidi tupunguze hii kona hapa, alafu je hii isogee juu kidogo hapo. Umeona sasa hapa zijatembea kwa sababu hatujamaliza. Kwa hiyo ukisukuma hivi, ukisukuma kwa mkono inatembea, umeona? Sasa inatakiwa sisi tuziweke ziwe zinatembea zenyewe automatic. Alafu ukibonyeza sasa, mfano ukibonyeza hii picha hapa inafunguka kwenye Chrome, umeona? Sasa twende tukarekebishe sasa. Cha kwanza kabisa hapa hii line tusiipe margin hii ya nani, ya 8, tuipe tu hivi hivi 0. Umeona? Sababu naishaona hii nani, hii kadi tayari ilikuwa ina padding hii nani, hii line ya juu, kwa hiyo imetenganisha hii view page. Tuache 0 hapo. Alafu tuje huku kwenye hizi image, kwenye image hapo bwana, zile kona zinawekwa na kadi. Kwa hiyo utakuja hapa hapa, umeona, utachagua kadi, alafu kwenye hii kadi hapa utakuja hapa hapo andika injection hapa hapa, ndo naiondoa ile zile kona, hizo kona hapo juu unaziona hapo. Utabonyeza hapa, utaona amekuandikia hapa, umeona hapa, utaona kona radius ameweka 20. Sasa wewe ifuta hapa, nataka uache kama tungapi, 5 hivi. Alafu hii nani elevation hii utaacha hivi hivi. Baada ya hapo sasa tunataka tuweke hizi nani, hizo picha ziwe zinatembea zenyewe automatic. Umeona, kila baada ya muda fulani zinajitembeza zenyewe automatic.
Unachotakiwa kufanya sasa kwenye, utakuja hapa juu kwenye on, kwenye event hapa, utaingia hapa activity hapa, utaingia hapa on create. Sasa hapa kwenye on create unachotakiwa kufanya ni kutengeneza nani, utatengeneza nani hivi namba. Umeona? Utatengeneza namba mbili. Utatengeneza namba mbili ambazo zote utaziita sifuri sifuri. Umeona? Hatua ya kwanza. Yaani namba, utakuja hapa kwenye operator hapa. Kwenye operator hapa tafuta block imeandikwa namba. Umeona? Hapa nani hii block ya sawa ya sawa sawa kwanza utachukua hii ya sawa sawa. Umeona? Alafu hapa kuna njoo kwenye hizi variable. Chukua hii block imeandikwa namba, so kwenye operator hii hapa. Umeona? Hizi block tengeneza mbili, weka mbili hapa. Nitakuelezea kwa nini mbili. Alafu hii ya kwanza utaita position. Umeona? Namba hivi hapa hapa ipo jitokeza namba, andika position. Umeona? Alafu chagua hii hapa, weka ndani, weka sifuri. Umeona kwamba ile picha inapoanza kuscroll inaanza kwenye namba sifuri, ndio maana nimesema tu position iwe sifuri, inaanza kwenye ile picha ya kwanza ikiwa kwenye position ya sifuri. Umeona? Alafu ya pili hii utaiandika kawaida tu, kawaida namba. Nimeandika namba. Haya, unaweza kuandika namba hata hivi kwa Kiswahili hivi, na yenyewe utawekea sifuri. Baada ya hapo sasa tengeneza block nani, chukua block ya time, kwa sababu tunataka kila baada ya muda. Sasa kisha sema kila baada ya muda fulani, maana yake hapo ni time. Utaingia kwenye component hapa, ndo zinapatikana block za time. Utatafuta block za time hapa, hizi hapa. Sasa hapa wewe chukua hii ya katikati, unaona zipo ngapi? Zipo mbili. Chukua hii ya katikati, itia hapa. Hapo utachagua hapa kwenye nani time, utakuja hapa kwenye add component, utabonyeza hapa add component, umeona? Alafu tafuta time hii hapa, bonyeza, andika hapa time, unaweza kaweka hivyo time hivi, alafu utaichagua hapa. Sasa hapa unasema after sifuri, umeona? Alafu millisecond for every, kwamba unataka kila baada ya muda fulani. Sasa sekunde hizi nani hizi millisecond bwana zikiwa 1000, hizi millisecond zikiwa mfano hivi 1000 ni sawa na sekunde moja. Umeona? Ni sawa na sekunde moja. Zikiwa 1500 hivi ni sawa sawa na sekunde moja na nusu, kwamba ile inavyodunda ile pa pa pa, umeona pale ni sekunde na sawa. Sasa ikidunda idelay kidogo, maana yake sasa unasema ile picha kwa kuwa imeanzia kwenye position sifuri hapa, tumesema after sifuri kwa kila yani hii nani hii sifuri ya mwanzo hapa tunasema kwamba ikiwa hii nani ile picha sasa, ikiwa ile picha imepita nani, imepita zile nani ile sekunde moja na nusu ambayo ni hizi millisecond 1500, yani ni sekunde moja na nusu. Ikipita ile sekunde moja na nusu tu pap, inapita picha. Ikirudi tena sekunde ile inapita picha. Umeona? Ndio maana inavyowakilisha. Sasa baada ya hapo utakuja utachukua block nyingine ya namba. Utachukua block nyingine ya namba. Sasa hapa nitoe copy. Utakuja utaiweka hapa. Umeona? Alafu hii block utakuja utaiweka katikati ya block ya if. Utafuta block imeandikwa if block hivi, iweke hapo katikati. Sasa hapo ndio utakuja kuchukua hii block ya sawa sawa utaiweka hapo, alafu utakuja tuitengeneza namba hii block kwa namba hii hapa, unaona?
Alafu utakuja utachukua block nyingine ambayo ni ya left nani length ambayo inakuwa inamaanisha nani, sijui inamaanisha urefu, sijui nani, Kiingereza cha mchongo. Kwa unakuja utatafuta block ya length, nafikiri inakuwa kwenye map nani hapa, tuone hapa ile hizi list. Yes, inakuwa ni list kwa sababu length hii hapa, hii hapa block. Utakuja utachukua hii block. Sasa hii block bwana, hii length inafikiri inamaanishaga nani, sijui wingi, sijui nini, tutafasiri hapa. Ya tafasiri hapa. Andikwa length nimeweka ya phone sasa, maana kinatokea chini ujumbe. Kwa ipo hivyo, nafikiri length yes, ni urefu. Sawa, umeona inamaanisha urefu. Sasa hii utakuja utaiweka hapa. Umeona? Sasa inasema ikiwa hii namba hapa tuliweka kwa sifuri, hii hapa, hii namba tuliweka kwa sifuri ni sawa sawa na urefu wa namba hii ya hapa. Umeona? Sasa hii namba ya hapa inatokea wapi? Hii namba ya hapa utatengeneza list hapa. Utatengeneza list hapa ambayo ndio hii ya slide. Umeona? Kwa hiyo tunaangalia zile kwenye mfano pale tumeweka picha zile zipo ngapi? Zipo nne. Sasa zile picha nne ndo inamaanisha ule urefu, kwamba hii namba hapa ilianza na sifuri. Umeona? Sasa ije hesabu kwenye list pale zile picha zipo nne. Sasa kama kwa kuwa zipo nne, maana yake kuna sifuri, moja, mbili, umeona, mbili, alafu tatu. Umeona? Maana yake hapa tayari zipo nne, maana yake hizo picha. Sasa tunaanza na hii moja ya kwanza, picha ya kwanza itapita, picha ya pili, picha ya tatu, picha ya nne. Umeona? Lakini namba inaanzia kwa sababu kuanzia sifuri na sio kuanzia moja. Sasa ndio maana tukaweka hapo moja. Sasa tukaweka hapo sifuri. Kwa maana hiyo sasa hii sifuri ya hapa ikiwa ni sawasawa na urefu wa hapa ndio itafanyeje? Itakuja hii namba kujiseti tena kwa nini? Kwa sifuri. Umeona? Maana yake ile mzunguko unapokuwa ina slide pale inafanya ile cycle, yani ni sawa na ile cycle, sina kwa inajizungusha. Kwa hiyo inatoka picha sifuri hapa, umeona, inakuja kuna picha ya pili ambayo ndio ya kwanza, inakuja kuna picha nyingine ambayo ndio ya pili, umeona, inakuja kuna picha nyingine ambayo ndio ya tatu, yani moja mbili tatu nne, moja mbili tatu nne. Ndio hichi kipengele kinavyosema kwamba itaanza kwenye sifuri ambayo sifuri ndio hii, itaanza kwenye sifuri hapa. Kishaanza kwenye sifuri itaangalia urefu wa hizi picha zote zilizopo kwenye hii listi. Zikiisha hizo picha itarudi kwenye sifuri iliyopo hapa. Umeona? Itarudi kwenye sifuri hapa. Ndio maana tukaseti hii sifuri hii nani namba hapa katikati. Kwa hiyo itaanza tena sifuri, alafu itaanza tena kufanyaje? Kuzungusha, yani inakuwa hivyo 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 hivyo. Umeona? Nafikiri hapo tutakuwa nimeeleweka, sijui. Darasa gumu kumuelewesha mtu ni kazi. Ila nafikiri hapo kama mmenielewa. Sasa baada ya kuseti hivyo, kinachotakiwa kufanya sasa, unatakiwa uje nani useti nani current page. Umeona? Ile kwenye ile nani view page kuna kitu kinaitwa nani current items. Umeona? Kwa sababu kuna zile picha zinazotembea pale, zile picha ni zinaitwa items. Umeona? Sasa hapa items ya kwanza inatakiwa iwe ipi? Umeona? Items ya kwanza inatakiwa iwe ipi? Items ya kwanza kabisa kwenye ile picha ni picha namba 0. Umeona, ambayo inatakiwa ije ikae namba 0 ndio picha ya kwanza, ndio current items inatakiwa kuonekana. Umeona? Japo unaweza kubadili ukaweka current items labda iwe picha ya pili, Kwa hiyo kama ni picha ya pili utaandika moja. Umeona? Sasa sisi tuliweka hichi kitu hapa. Tuliweka hii block tumeita namba. Sasa hii block ya namba ndio itabeba current na ni current items ambayo ndio tumekuja kuitumia hapa, ambayo hii current items ni picha ya kwanza. Sasa nitakuja kuchukua block hapa kwenye view. Umeona, tafuta block za nani za list tena. Nimekuja kwenye component. Kuja hapa kwenye view utatafuta block za list. Tafuta block za list. Nazipita nini? List, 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 list hapa. Hapa, hapa. Hapa. Umeona? Utachukua hii hapa block, hii hapa block hii. Utaiweka hapa. Umeona? Utaiweka hapa hii ya nini ya kuset current items. Umeona? Current items tumesema kuwa ni hiyo namba 0. Umeona? Kwa hiyo utacopy hii block. Delete ni. Utaicopy utaiweka hapa. Umeona kwamba hiyo ndo current items. Sasa mzunguko mzima utakavyokuwa unafanya kazi, unaangalia hii ni current items, hii block hapa hii tumeita namba ni current items, ambapo sasa kwenye hii times tumeitengeneza hapa itakuwa na kila baada ya sekunde 1.5, umeona, inapitia kwenye hii current items. Umeona, naangalia kwenye hii current items, umeona kwamba je, hapa ndio inamaanisha sasa kwamba je, hii namba hii current nani item, kwamba ile picha ya kwanza hapa, umeona, iko sawa sawa na kwenye hizi hapa, maana yake itaangalia kama ule mzunguko sasa, ile picha ya kwanza ishapita, itasikilizia mpaka picha nyingine ipite. Mzunguko ukiisha zile picha zote, kinachofuata nini? Kinachofuata inakuja kujiseti tena kwenye ile ile picha ya kwanza ambayo ndo hii nani tena hii block tumeweka hapa katikati. Umeona? Inakuja kujiseti tena hapo. Umeona? Inaanza mzunguko, maana yake inaanza ule mzunguko upya. Umeona? Baada ya kuanza ule mzunguko mpya, maana yake inakuwa inafanya hivyo hivyo kila nani, kila baada ya nani, kila baada ya muda yani inajizungusha hivyo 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 hivyo. Sasa hii block hatujaielezea. Umeona? Hatujaelezea hii block ya hapa juu tulioita position. Sasa hii block tunakuja kuielezea wapi? Hii block tunakuja kuielezea huku. Hii block utakuja kuielezea hapa. Utabonyeza hapo kwenye view page, utakuja hapo kwenye event on bind custom. Umeona? Sasa hapa kwenye nani? Kwenye hiyo ni bind custom inatakiwa uje nani uje uitumie hiyo hapo hiyo block. Sasa naitumia vipi? Ndio hapa inatakiwa sana nisikilize. Kile sijui unanisikia alafu nani? Mvua mvua hii na nani? Hapa tumesha seti image nini, open link, yes, kila kitu hapa kipo fresh. Haya, utakuja sasa utaibonyeza hii page, utakuja hapa on page nani, on page selected. Umeona? Manake zile picha zinavyokuwa zinazunguka, manake si zinajiselect zile, yani manake inakuwa inaenda ina select ile image moja moja, ile inaenda inarudia, inaenda inarudia. Kwa hiyo unakuja hapo kwenye on page selected kwamba kitu gani kitokee page inapokuwa imechaguliwa ile image. Umeona? Utakuja hapa kuandika on page selected hapa, utabonyeza hapa. Sasa hapa ndio ile block inatumika. Utakuja hapa utaweka tena nani namba, variable namba vile vile kama ulivyoziweka kule, si uliziweka mbili na hapa unaziweka vile vile mbili. Yes, ile ya kwanza ilikuwa ni position, ya pili ilikuwa ni namba. Umeona? Kwa hizi ndo zimekuja hapa hivi. Umeona? Kwa nini zimekuja hapo hivi? Kwa nini zimekuja hapo hivi? Hii nani? Hii hizi nani zile page zinapokuwa zinajichagua, maana yake kuna variable ile tunasema variable zile selection inapokuwa imejichagua, nikuchorea ile picha inavyokuwa imechaguliwa, mfano picha ile ya kwanza, umeona inapewa namba, ile namba inapewa hapa.
Umeona? Sasa ndio maana tumechukua ile namba inayopewa kutoka hapa tukaja tukaingiza hapa. Umeona? Tukaingiza hapa. Sasa hii namba iliyotoka hapa tukaja tukaiweka hapa, ndio tumekuja kufanyaje? Tumekuja kuitumia hapa. Umeona? Ndio tumekuja kuitumia hapa. Ndio tumekuja kuitumia hapa. Umeona? Sasa hapa tuliweka sifuri kama default. Umeona? Lakini page inapokuwa imechaguliwa, umeona, nilikuelezea kwamba hapa tumetumia ile default, ile wanaita default, ile namba sifuri. Sasa ile picha inapochaguliwa si inabadilika namba, iwe tena namba sifuri. Umeona? Nimekuelezea kwa mfano pale tumeweka picha nne. Tulivyoweka picha nne, maana yake pale namba itaanzia sifuri mpaka tatu. Maana yake sasa page inavyochaguliwa, maana yake kuna namba itaingia pale moja, mbili, tatu. Umeona? Zile namba ndo zinatokea kule nilipotoka kukuelekeza, zinakuja hapa. Umeona? Zinatoka huku zinatokea huku kwenye on page selected. Umeona? Ndo zinatokea hapa, zinatokea hapa, tukaza tumezihifadhi hapa kwa muda. Page inavyojichagua ndo zinakuja zinachukuliwa. Umeona? Zinakuja zinatumika hapa. Umeona? Zinakuja kutumika kwenye huu mzunguko wetu tuliotengeneza hapa, zinakuja kutumika kwenye huu mzunguko hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa hii block moja ya position, hii block moja ya position nazungumzia hii hapa, nazungumzia hii ya juu, hii block ya namba ya juu imeandikwa position. Hiyo block inatumika na niliweka ikiwa unataka kutumia labda, nasema mfano kwenye zile listi ambazo huwa zinatembea hizi nani image, kuna baadhi ya picha nafikiri ushawahi kuziona, unakuta kuna hiyo picha inayotembea, umeona hizo picha inayo slide, alafu kuna vile viduara unavikuta viduara vinakaa kutokana na idadi ya picha, unaweza kukuta vitatu, umeona vinakaaga kutokana na idadi ya picha. Sasa vile ambavyo unakuta vidoti doti hapo kwenye picha, ehe, ndo unaweza kana nini, unapofanya design lazima uongeze namba nyingine ya pili ambayo ndo nilikuwa nimeweka hii ya position. Umeona sasa hii hapa ya juu ya position. Sasa hii kwa nani, kwa project yetu hatutoitumia. Umeona, lakini nimeiweka tu kama mbeleni tukija kupitia tutakuwa maana yake tuishapunguza baadhi ya nani ya kipengele maana yake. Umeona? Kwa hiyo kwa sasa hivi ipo tu haifanyi kazi, lakini wewe ni maamuzi yako kukitoa au kukiweka hicho kipengele cha hiyo block ya juu imeandikwa namba hii na ile tuliyoweka kule imeandikwa namba, imeandikwa eti namba, imeandikwa position, kichwa kisha vurugu hichi, hii imeandikwa position. Umeona? Hii ya namba ndio ibaki. Umeona? Sasa tukiangalia hapo na ukisoma hizi kodi zetu vizuri hapa utaona hapa, yes, hapa inatakiwa iwepo block nyingine ya namba ambayo ni increase, maana yake si inatakiwa iwe inaongezeka na kupungua. Kwa hapa tutafute block wa namba variable increase 1, hii tutaiweka hapa. Umeona? Sasa tutachagua hii namba hapa. Umeona? Kwa nini tunasema kwamba kila baada ya huo muda, umeona, ambao na sekunde 1.5, umeona, sekunde 1.5, tutaangalia current nini, current nani item kwenye ile page, kwamba kama current page ilikuwa ni sifuri, umeona hapa tumeweka sifuri, kwamba ilikuwa ni sifuri, then ita increase kwa moja, itaongezeka kwa nini? Kuwa moja. Umeona, itaongezeka kwa moja. Kwa hiyo kama ilikuwa ni sifuri, maanake utaandika moja. Umeona, kutoka na sifuri. Umeona, kishaandika moja, itakuja itaangalia if number. Umeona, itaangalia kwamba hii namba sasa iliyoongezeka kuwa moja hapa, je, ni sawa sawa na namba iliyopo kwenye listi? Umeona hapa sawa sawa namba iliyopo kwenye listi. Sasa hii namba iliyopo kwenye hii list map ndo namba inayotoka kwenye database. Umeona hapa kwenye hii database. Umeona, maana yake hizi tumechukua zile taarifa kutoka kwenye database tukazipakia kwenye nani, tukazipakia kwenye hii list map. Umeona, tukaiseti kwenye hii set page. Umeona, sasa tulivyo set hapo kwenye hii page, Tulivyoweka hapa kwenye list map tukaja tukaiweka pia kwenye hii nani page. Sasa tulivyoiweka kwenye hii page hizi, maana yake zile namba zinakuja pia kutambulika hapa kwenye on page select. Umeona? On page select itakuja kutambulika hapa zile namba. Ndio maana hapa unaona on page select wamekuwekea hii position, maana yake position hii utaona hizi position zinatumika kama namba. Umeona? Kwa hiyo sasa kama ikiwa hii current page ilikuwa ni sifuri mwanzo, maana yake kama ilikuwa ni sifuri inatoa. Maana yake kama ilikuwa ni sifuri hapo mwanzo, ambao hii namba tumeitoa hapa, umeona ilikuwa ni sifuri, umeona. Sasa ilivyokuwa ni sifuri tukaiongezea hapa namba increase 1, tukaiongezea namba moja. Sasa hivyo ongezea namba moja, tunakuja tunailinganisha hapa kwamba ile namba ambayo ni namba moja, umeona, je, ni sawa sawa na namba iliyopo humu? Umeona, kama ndio, umeona itabadilika tena, itafanya ule mzunguko, itafanya ule mzunguko, umeona, itafanya ule mzunguko hadi mwisho wa siku inarudi kwenye zero, zile namba zikiisha. Umeona, yani ita moja mbili tatu itarudi kwenye sifuri. Umeona, kwa hapo inakuwa ipo hivyo. Sasa maelezo yasiwe mengi na video ikawa ndefu, nadhani hapo utakuwa umenielewa. Umeona, kwa mtu mwenye uelewa hapo atakuwa amenielewa vizuri, na nimeelezea mdogo mdogo ili upaelewe hapo, maana hapo napana pananishindaga kupaelezea kwa undani, lakini nafikiri kwa nilivyoelezea tu kwa umbali utakuwa umepata kitu. Kwa hiyo utainstall app yako ili tuone je, mabadiliko tuliyofanya kwenye upande wa ile nani ile zile kona nini zipo sawa. Umeona? Baada ya hapo angalie, je, zile image zita slide. Umeona? Kwa sababu tunataka zislide zenyewe automatic. Umeona? Na ile kona install. Haya, tu store. Na zile kona zilikuwa zimeonyesha zipo juu peke yake kubwa, je, zimepotea? Sasa tu save kwanza hii project. Hii project je, hata kwenye toleo ijayo takuja taiweka na yenyewe hii project yake mwi download. Tuifungue hapo yetu, utaona image zinatembea zenyewe. Sasa naona hizi picha zimevyokaa, hii picha huyu jamaa imekatwa, umeona imekatwa kichwa. Sasa ukitaka hiyo picha inani ionekanike nzima, ndo pale nilikuwa nakwambia hapa kwenye hii nani hii sehemu hii picha uta nani utaiset hapa nani hapa kwenye scale type utaweka hapa juu fix xyz. Umeona? Haya, tu save tu run project. Je, tu run project alafu uone itakavyoonekana telepu hii. Ehe, install hapo. Tufungue sasa. Umeona hapo? Hapa sasa hivi anaonekana, lakini sasa kama nilivyokuambia ukiweka fit xyz utaona amekuwa mpana tofauti na ukiweka iwe crop. Check hapa kichwa kimevyokuwa. Kwa hiyo nafikiri crop inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo hadi hapo nadhani ushaona jinsi ya kuseti slide image. Haya, tukutane kwenye tutorial inayofuata, tutaelezea zaidi namna tutaangalia vipengele vingine tutadiscuss kwenye group. Utaingia kwenye group kama una link ya group join kwenye WhatsApp channel yetu pale, soma description ya WhatsApp channel pale, kuna group link, uta join kwa kutumia ile link ipo pale. Unaona, usisahau kusubscribe, like, comment, share. Yes.